Ni usemi wake Spika wa Bunge la Kitaifa Daktari Moses Masika Wetangula akizungumza katika hafla ya kuchangisha senti za kusaidia ujenzi katika kanisa la Katoliki la Bukaya lililoko eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega. Wetangula ametumia fursa hiyo kuwarai viongozi wa kutoka magharibi mwa Kenya kuungana na kuweka kando siasa, akisema kuwa kwa sasa siasa ziliisha na kile wananchi wanataka ni utendakazi wa maendeleo.
Lazima tujenge makanisa, ndizo zinalinda mioyo zetu. Nchi inayoomba, watu wanaoomba Mungu na kumja Mungu na kumheshimu Mungu, hata wakati tukiwa na shida, Mungu anateremka anatusaidia kutatua hizo shida. Kenya imekuwa na changamoto mingi, na kila wakati kwa sababu ya maombi yenu kama Wakristo, Waislamu na wananchi wote wa Kenya, God always brings us out of the ashes kujenga nchi yetu.
Ni usemi ulioungwa mkono na baadhi ya wabunge walioandamana naye, akiwemo mwenyekiti wao Meja John Waluke wa Sirisia, Bernard Shinali wa Ikolomani, mwenyeji Johnston Naicca na seneta wa Bungoma Wafula Wakoli.
Hapa sisi tumeshikamana kama Western. Western yote makabila, bora unaishi Western, uwe Mjaluo, uwe Msabaot, uwe so long as wewe ni mtu wa Western, tushikane kura yetu. Tukienda kumwaga tutajua tunamwaga wapi.
Na tuko na bahati, bahati ile tuko nayo ni kukuwa na viongozi vijana wawili kutoka kwa hii jamii, Weta na Mudavadi. Kwa hiyo shika vitambulisho, na vitambulisho ni bure, kuna kuuza. Tunataka tuone kura nyingi ile tutapika 2027.
Na sisi tumeamua misingi ya vyama tumeweka kando.
Kama tuna tofauti zetu kiasi kipi, hata kama tuna hasira zipi katika maisha, mimi naomba tuungane pamoja, haswa kwa madhabahu na katika boma zetu.
Mbunge wa Vihiga Beatrice Adagala, Dorcas Kedogo pamoja na Beatrice Elachi, akina mama viongozi, wakiapa kuchukua usukani wa kuongoza jeshi la kuweka jamii ya eneo la magharibi pamoja.
Mimi kama mama wa ANC nikiwa deputy party leader nitapeana mwelekeo hii mkoa, na yule anataka kuleta mgawanyiko, mimi kama mama nitaongoza jeshi la kina mama na tuseme hapana, hapana, hapana. Ama namna gani akina mama?
Ni nini mbaya na muelewane, otherwise mkiendelea hivi sioni ule umoja ambao tunasema tunataka. Lazima muhakikishe mmeleta viongozi wote, sio hata wabunge peke yake, ili tuangalie, tuzungumzie swala hili.
Kwa hivyo sisi tunataka kuomba ndugu zetu wale muko huko ndani, mkumbuke hii Kakamega, mkumbuke Busia, muweke pamoja. Mmoja akipatikana Bungoma, siku ingine mwingine anakuwa Kakamega. Ni vile wakanyole soko, fungua mlango kwa mtoto Mluhya. Hapana tena umepewa kiti tena inakuwa ni kama yako na boma yako. Hapana.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akisisitiza kuwa ni kupitia tu kwa mshikamano wa jamii ya uliokuwa mkoa wa Magharibi ndiyo itawezesha kupata uongozi wa taifa hili.
We are the second largest in terms of population. Those numbers can only count ikiwa tunatembea mrengo moja. We are the most divided constituencies. We are the most divided region in terms of politics. Ndiposa tukienda kule nje we are not respected. Na sisi kama viongozi we are going to work together ili tuwe na mwelekeo kama jamii ya Mulembe Nation na Western Region kwa ujumla, ili tukienda kule nje in 2032 we can be respected because we are capable of producing a president in this country.
Wakati huo huo, Barasa amewahakikishia wakulima wa miwa kuwa kuna matumaini ya kufufua sekta hiyo ya sukari, huku akiwataka maseneta kuungana na kupasisha mswada wa kuboresha sekta hiyo ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa eneo hili nzima la magharibi.
Yale madeni ambayo Mumias Sugar inadaiwa almost 33 billion, we are doing a memorandum ili tupelekee rais wetu to include that motion in the National Assembly, alafu ielekee kule Senate. Nashukuru sana waheshimiwa wetu ambao wako hapa. Nashukuru Mheshimiwa Wangwe ambaye aliongoza viongozi wetu ili kujadili mambo ya miwa, and right now we are now calling upon our senators. Tafadhali, I want you to support.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.